Wizara nyingine aliyoigusa ni wizara ambayo inaongozwa na Januari Makamba. Akasema Januari Makamba wakati wake umepita na ile ajenda yake ya kuwa rais Mungu ashaifuta. Kwa hiyo hatakuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo anapaswa kuachia, kwa sababu alipo sasa anapusha ajenda ambayo yeye itamwezesha aweze kufikia malengo yake, lakini anapingana na Mungu. Mungu anaagiza kwamba yeye mwenyewe kwa hiari yake ajiuzuru au rais atengue uteuzi wake. Ikaja akaongelea swala la mkuu wa mkoa wa Arusha. Akasema Mungu anajua mikono yake ni michafu. Kwa anapaswa kujitafakari. Na amekuja Arusha si kwa ajenda ambayo tunaijua na kuelewa kwamba anakuja kuongoza wananchi, lakini ana ajenda yake nyingine. Mungu anamtaka ajiuzuru akafanye kazi zingine binafsi na si kuongoza watu. Kwa kuwa tumeona yeye mwenyewe alipofika hapa amewakumbatia vijana ambao watu ambao wana macho ya rohoni wanaona ni vijana ambao wameumizwa na shetani. Shetani ameweka ajenda juu ya hao vijana. Tunafurahia mavazi yao, lugha yao, miondoko yao, lakini ndani yake ina uharibifu. Kwa anapaswa kujitafakari. Na haitoshi, pia Mungu ameonyesha kwamba Arusha kutakuwa na mauaji mengi sana na ya kutisha, watu ambao wasiodhania. Na watu wengine wanajiona wako salama, lakini wao pia wako miongoni mwao ambao wanawindwa. Kwa sababu kila mtu ajui adui yake ni nani. Kama right wote tungekuwa tunajua adui zetu, tungekuwa tuna uhakika kwamba utamshinda adui kwa mbinu gani. Kwa rai ambayo ametoa Mungu ni kwamba aachie ngazi, akafanye majukumu yake binafsi. Na asipotimiza hilo, Mungu atamwaibisha, adui zake watamwangamiza. Akaeleza swala lingine ni kuhusiana na demokrasia hapa Tanzania. Mungu akasema rais anajiona kwamba yuko katika mahali salama au yuko katika mikono salama, lakini waliomzunguka wana ajenda yao, ajenda ambayo itamwangusha hata yeye. Watanzania wengi tunaona uchaguzi ujao ni kama uchaguzi ambao ni rahisi, lakini Mungu anasema kama tusipozingatia maono yake na kusikiliza matakwa ya wananchi, ni uchaguzi ambao utakuwa wa kumwagika damu. Watu wengi watakufa kwa sababu ya michakato ile ya uchaguzi. Kwa hiyo tunamwomba rais atafakari watu waliomzunguka na wanaompa ushauri, wasitekeleze maoni ya watu, bali watekeleze kwa mujibu wa sheria. Hata sheria zinazotungwa zitungwe si kwa maslahi ya watu wachache, zitungwe kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa sababu Mungu amechukizwa kwamba upinzani lazima uwepo, lakini si upinzani wa kishetani. Maana tunajua hata mbinguni kulikuwa na upinzani ambao ni Mungu na shetani, ndio upinzani wa kwanza tunaosoma wana ambao tunajua spiritual world. Kwa hiyo ameeleza kwamba kwa kuwa mimi ni chosen one ambaye Mungu amenichagua kuleta ujumbe huu, nieleze kwamba Mbowe pamoja na watu wake walivunja mioyo ya Watanzania. Hasa kipindi kile alichopotoka gerezani, watu walikuwa na matumaini kwamba sasa italeta chachu ya demokrasia hapa Tanzania. Lakini matokeo yake demokrasia tunaiona kama inakuwa, lakini inazidi kudolola, kwa sababu tumeachia nchi katika mikono ya watu wachache na sio ya watu wengi. Anasema Mungu katika maandiko yake, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia. Najua wengi wanashangaa kwa nini mimi, na mimi sina mazoea kuja kwenye vyombo vya habari, lakini leo nimekuja kwa ajili ya kutekeleza ujumbe wa Mungu. Maana mtu yote anayekaidi ujumbe wa Mungu ana adhabu yake. Nimekubali, najua wengi watanidharau, wengine watanikejeli, wengine watafanya nini, lakini ndiyo nguvu ya Mungu. Mungu ananyanyua vitu dhaifu, ndivyo anavyovisimamisha. Na mimi kama mwanamke nasimama hapa, si kama mwanamke, nasimama kama malaika ambayo inaitwa Jamila. I'm an angel.